Upo uwezekano mkubwa wa wachezaji wengine kukumbana na adhabu kama walivyokutana nayo viungo CLATOUS Chama na Nassoro Kapama kutokana na kocha mkuu wa timu hiyo Abdel Haq kama wasipobadilika. Simba ilitoa taarifa ya kuwasimamisha wachezaji wake Chama na Kapama kwa kile kilichotajwa utovu wa nidhamu kabla ya kupelekwa katika kamati ya nidhamu ya timu hiyo. Nyota hao wote wameondolewa kambini wakati timu hiyo ikijiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya KMC utakaopigwa leo Jumamosi uwanja wa Azam Complex. Mmoja wa mabosi kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo ameeleza kuwa kocha Benchikha ameamua kusimamia nidhamu ya kila mchezaji huku akiweka wazi kuwa wote wapo level moja kwa lengo la kuondoa ustaa katika timu hiyo. Bosi huyo amesema kuwa katika kikao chake cha hivi karibuni kocha aliwaambia wachezaji wote wako sawa, hakuna star, mgeni wala mkongwe na aliyekuwa juu ya mwenzake, huku akimtaka kila mmoja awe na nidhamu. Alieleza kuwa ameanza kuwasimamisha Chama na Kapama ili wawe mfano kwa wachezaji wengine. Lengo ni kutengeneza nidhamu ya timu. Kamwe hata sita kumsimamisha au kumsitishia mkataba mchezaji yoyote mwenye nidhamu mbaya bila kuangalia ukubwa wa mkataba wake. Aliongeza kuwa mshambuliaji wa timu hiyo Mkongomani Jean Baleke alinusurika kusimamishwa na kocha huyo wakati wa maandalizi ya mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Kagera Sugar, ambaye yeye alichelewa kufika mazoezini, akamtimua mazoezini na baadaye akamrejesha kwa kumpa onyo zito. Benchikha anataka kutengeneza nidhamu ya timu hivi sasa katika timu. Ameona kuweka pembeni masihara na kurafiki kwa wachezaji ambao nidhamu yao ni ndogo. Hivyo upo uwezekano mkubwa wa wachezaji wengine wakubwa wakasimamishwa kama hawatabadilika. Kabla ya Chama na Kapama kusimamishwa, Baleke alitimuliwa mazoezini na kuzuiwa kufanya pamoja na wenzake wakati timu ikiwa katika maandalizi ya mwisho wa mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Kagera Sugar, lakini baadaye alirejeshwa kwa sharti la kutorudia tena utovu huo wa nidhamu. Benchikha ameondoa madaraja ya wachezaji. Wapo wale wanaojiona wakongwe, mastaa, wazawa na wageni, hivyo kocha hataki kuona hilo likifanyika katika timu yake. Hivyo kocha amesisitiza kuwa anataka kuona kila mchezaji akipambania namba ya kucheza katika kikosi cha kwanza kwa kumshawishi kwa kuonyesha kiwango bora, lakini sio kwa kuangalia ukubwa wa jina la mchezaji, mzawa, mkongwe, mgeni au ni namna gani, huku akiahidi nafasi kwa kila mchezaji, ilieleza taarifa hiyo. Mtendaji wa timu hiyo Imani Kajula hivi karibuni alizungumzia hilo la nidhamu kwa kusema kuwa uongozi tumepanga kutomuingilia kocha katika maamuzi yoyote katika timu, badala yake tutamuunga mkono katika jambo, kwani tunaamini uwezo wa kufundisha timu wanao.